Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Amen. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tumepata neema nyingine tena ya kukutana kwenye madhabahu yetu ya Siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Hiki ni kibali cha kipekee kabisa, na tunakwenda kumuona Mungu akitufundisha na akitusaidia katika neno ambalo ameliachilia kwa siku ya leo. Neno ambalo tunajifunza kutoka madhabahuni, kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Kupokea uponyaji kutoka kwa Mungu. Na tutajifunza kwenye kitabu cha Zaburi 103. Tutakuwa na mistari mingi sana leo. Ukiwa na Biblia na notebook yako ukaandika, itakusaidia sana. Itakusaidia sana mtu wa Mungu. Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema, "E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote." Mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mstari wa 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Kila mwana wa Mungu ni lazima apokee uponyaji, maana ni haki yake. Yaani hauwezi kumtumikia Mungu ipasavyo ukiwa katika hali ya ugonjwa. Mungu hufanya uponyaji wa roho na mwili kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata ukisoma kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Chanzo cha udhaifu wa magonjwa ni nini? Labda tuanze kujifunzia hapo. Chanzo cha udhaifu wa magonjwa. Jambo la kwanza ni dhambi. Hakikisha unafahamu hilo mtu wa Mungu. Naomba nikusomee kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 19. Unaweza ukasoma hapo pia, kutokana na muda naomba niendelee kukufundisha zaidi. Lakini mtu anapoishi katika dhambi anakosa haki ya kuzuia magonjwa, hivyo yataendelea kumtesa sana. Hii pia tunaiona katika kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 5. Bwana Yesu alimwambia yule mwenye kupooza kwamba asitende dhambi tena. Unajua magonjwa mengi ya kurithi kutokana na dhambi za wazazi, za mababu, kizazi cha nyuma, na mara nyingi sana huambatana na laana. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tunaona Mungu ambavyo anapatiliza kizazi hadi kizazi mpaka kizazi cha 4. Unaelewa vizuri. Unapomkiri Bwana Yesu na kumkaribisha katika maisha yako, yote ya kale yanapita na kila kitu kinakuwa kipya. Yaani unakuwa uzao wa kiteule, kuhani wa kifalme, maana unakuwa umezaliwa kwa roho, si kwa mapenzi ya mwili tena. Lakini pia hakikisha unatafuta sana kujua maana ya jina lako na jina la ukoo wako, kwa sababu wakati mwingine kuna siri katika majina. Kama ni baya na huwezi kulibadilisha, basi kataa laana zinazoambatana na hilo jina. Hili ni somo lingine kubwa sana ambalo Mungu akitupa neema basi tutajifunza wakati mwingine. Siri iliyoambatana na jina lako inaweza ikawa ni moja kati ya tatizo kubwa sana kwenye maisha yako. Jambo la kwanza tumesema dhambi, tunaendelea kujifunza. Jambo la pili ni mapepo. Unaweza ukasoma kitabu cha Marko 9:17 mpaka 18. Kutokana na muda naomba niendelee kukufundisha, ila naomba upitie huo mstari, lakini hata Luka 13 mstari wa 11. Najua unafahamu kuwa mauti na uzima vi katika ulimi wako. Tunaambiwa hivyo kwenye Mithali 18 mstari wa 21. Shetani kwa kufahamu kwamba dhambi tuko macho nazo, ameamua kutumia ukiri wetu kuufanya uwe dhaifu. Yaani pamoja na kujisikia dhaifu, ukishaomba amini kwamba umeshapona, nawe utakuwa mzima kabisa. Unajua shetani ana tabia kutuweka katika uhalisia zaidi ya imani. Yaani anakupa uhalisia tofauti na imani. Huwa anapambana sana na imani zetu. Atakwambia bado kichwa si unajisikia kinauma, mbona bado unajisikia vibaya? Na ukisikilizia kiukweli utaona kama bado kinagonga, lakini jua hizo ni mbinu zake tu. Hizo ni mbinu za ibilisi. Yaani ukishaomba amini umepona. Utakuja kushangaa kiliacha kuuma saa ngapi, maana utajikuta tu mzima. Na inakuwaga hivyo kabisa. Na ndio maana Bwana Yesu alikuwa akiponya, anawaambia kabisa imani yako imekuponya. Yaani anakuambia imani yako imekuponya, na hivi ndivyo ambavyo inakwenda kutokea hata kwenye maisha yako. Sasa ni kwa jinsi gani tunaweza kupokea uponyaji? Jambo la kwanza ni lazima kufanywa upya nia zetu. Yaani ukisoma kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, ni lazima tuache dhambi na kuishi maisha matakatifu, yani maisha yetu yafananie na wokovu kiukweli ukweli. Jambo la pili, kuwa na imani isiyo na mashaka. Ukisoma neno la Mungu, hakikisha pia unajinenea mwenyewe maandiko kulingana na hali ambayo unaipitia. Kama ni magonjwa, basi zungumza nayo bila kuangalia uhalisia. Yaani jinenee maandiko Yanayotamka juu ya uzima na afya kwenye maisha yako. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tumia imani yako kusimamia watu wa nyumbani kwako, pia especially watoto wako wadogo ambao hawajajua kujisimamia, na kumwomba Mungu akiwa upande wako siku zote. Kama una mahitaji mbalimbali kwenye maisha yako na unatamani kumwona Mungu akikuvusha na kukusaidia, unaweza ukajiunga nasi na nambari ya simu ambayo inaonekana hapo, na tutakutumia ujumbe kwa WhatsApp ili uanze kupokea maombi na maombezi kila siku.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.